Molimo na ngai ezokanga koluka yo e, koluka yo e, ngai nakotika te kotambola na yo, tina bomoi na nga kolanda, kolanda yo e, ngai nakotika te kogumbamela yo, tina bomoi. Oh, Abba, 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 Papa, Abba, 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 oh, Abba, Papa, Abba, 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 Papa, Abba, Abba, Abba.
Tutasimama tusome neno la Mungu pamoja. Tunafungua Biblia zetu katika kitabu ya Yeremia
We are going to open our Bibles in the book of Jeremiah,
sura yake ya 15.
Chapter 15.
Kama una Biblia, fungula simu yako utaona Biblia ndani.
If you don't have your Bible, open your phone and you shall see a Bible in there.
Na kama mwenyeko pembeni yako ana Biblia, umwambie huko seria.
And if your neighbor does not have a Bible, tell them they are not serious.
Sababu usikia kanisani bila kuwa na Biblia.
Because you cannot come in the church without a Bible.
Usikie haya kumwambia, labda unaweza kumsove siku ya leo.
If you are ashamed to tell them, just tell them, maybe you will save them today.
Lakini umwambie na adabu, eh?
Tell them with the respect.
Haleluya. Tunasoma katika Yeremia 15 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Tunasoma pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Jeremiah chapter 15, verse 13 to 14, it says, let us read together in the name of Jesus.
Nimeamua kuleta aina nne za maangamizi juu yao: upanga kwa kuwaua, imbwa kwa kuwararua, ndege wa angani na nyama wa pori kwa kuwakula na kuwamaliza. Nitafanya kuwa kitu cha kutisha kwa mafalme zote za dunia kwa sababu ya mambo ambayo Manasa mwana wa Hezekia alifanya kule Yerusalema. Amen. Kiingereza verse 3 to 4.
Amen. Verse 13. Verse 3 to 4 says, I, the Lord, have decided that four terrible things will happen to them.
Four terrible things will happen to them.
They will be killed in war.
They'll be killed in war.
Their bodies will be dragged off by dogs. Birds will eat them, and wild animals will devour what is left over. I will make all the people of the world horrified at them because of what Hezekiah, son of Manasseh, did in Jerusalem when he was king in Judah. Amen.
Amen. Tuombe Mungu.
Let us pray.
Baba, sema nasi kwa dakika kidogo. Tunahitaji mioyo yetu isikie unataka sema nasi nini. Roho zote zilizo hapa mikononi mwako tumeziacha kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaikaa.
We may be seated.
Wale ambao wanaandika kichwa neno
For those who are writing, you will write the head of the theme of today.
wanaweza andika maombi ya kuteketeza ama kukimbiza roho ya Manasa.
Chasing away the spirit of Manasseh.
Maombi ya kukimbiza roho ya Manasa.
The prayer to chase away the spirit of Manasseh.
Kuna wakati ambapo roho ya Manasa inaweza kusimama ndani ya maisha
There is a time that the heart of Manasseh can stand in the church.
na ni sherti tugombane.
And we must work, we must fight.
Mwambia katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu vingine vyenye kama ukamata hatua kuvipigania vita
When you go in the spiritual world, if you do not take time to fight against some of the things, those things shall remain there and they will not change.
vitabakia pale wala havitabadilika. Wakati mwingine ndani ya maisha ya kiroho inabidi kusema trop c'est trop, tunachoka na inabidi tuanze tena upya pamoja na Mungu.
At that time in the spiritual world, we must say enough is enough. It's time to start over with God.
Na kuna maandiko ndani ya Biblia unapoisoma unasikia uga.
And there are other scriptures, when you read them, you are afraid.
Unajua wametuambia kwamba Mungu ni wa rehema na huruma,
You know, they have told us that God is full of mercy,
lakini nitakwambia kwamba rehema na huruma za Mungu hazimalizake ukali wa Mungu.
but the mercy of God does not finish God's anger.
Na nimeogopa Mungu sana
But I'm afraid of God so much because God never forgets.
kwa sababu Mungu asahau wake. Sie wanadamu tunaweza sahau,
Us human beings might forget, but God does not forget.
lakini Mungu asahau wake. Mkiswahili niko rahisi, mimi naitaka Mungu iko rancunier.
In easy Swahili, I say that God is the God who keeps things in his heart.
Unaweza fanya kosa mu January,
You might sin, you might do a sin in January,
Mungu anakuachilia na kia kupiga ndio mu Disemba.
and God will leave you alone and beat you up in December.
Haleluya.
Hallelujah.
Haiko kwa sababu ulifanya kosa na kuna kitu kilitokea ndio kusema kwamba uko bien.
It is not because you have sinned and nothing happened to you, it doesn't mean that you are doing well.
Sie tunaweza sahau, lakini Mungu wa mbinguni hawezi akasahau.
We might forget, but God in heaven does not forget.
Yeremia iko na lilia Israeli kwa sababu Yeremia ndio tu nabii mwenye alitabiri akiwa katika Israeli.
Jeremiah is telling Israel, because Jeremiah is the only prophet who prophesied in Israel.
Yeye ndio alitabiri akiwa katika Yerusalemu.
He is the only one who prophesied while he was in Jerusalem.
Wengine wote walitabiri wakiwa katika utumwa, wako Babiloni, wa Isaya na wengine wote.
Others prophesied when they were in slavery.
Lakini wakati ambapo iko nalilia taifa,
But as he was crying for the nation,
Mungu anamwambia hawa watu inabidi niwapige,
God told him that I must punish these people, and I will punish them with 4 punishments.
na nitawapiga na pigo ine. Inabidi niwatumie mpanga yenye maadui wao watawaua tu.
I will send them a sword that will kill them by their enemy.
Nitasukuma maimbwa zenye zitawararua.
I will send the dogs that will take over their bodies.
Asema nyama ya pori na za mwingine zitawakula na kuwamaliza.
That the wild animal will devour what is left over of them.
Nikaogopa sana kwa sababu Mungu, kwa nini unataka kula watu yako hivi?
And I was afraid and said, why, God, you want to punish your people like this?
Na Mungu anasema ya kwamba nitawafanyizia hivi kwa sababu ya Manasa.
And God said that I will do such things because of Manasseh.
Na Biblia mna wa Manasa wengi.
And in the Bible, there are lots of Manasseh.
Hata hapa Maisha leo tuko na Manasa.
Even here in Russia, we have many Manasseh.
Nilimsalimia Karoli, nimemwambia leo nitafundisha juu ya Manasa leo, lakini haiko wewe.
And today I greeted him and told him today I'm going to teach about Manasseh.
Angalisho la kupatia watoto jina.
Be careful with the name you give your child.
Wewe unapatia mtoto wangu jina ya Prince.
You give your child the name of Prince.
Labda ile Prince kuna shida na Mungu. Amen.
Maybe that prince has a problem with God.
Kwa kupatia mtoto jina kuna precise ni Manasa gani? Amen.
When you are naming your child, make a precision what is the Manasseh?
Kwa sababu kuna Wamanasa wengi ndani ya Biblia.
Because there are many Manassehs in the Bible.
Tunamjua ya kwamba Josefu pia alikuwa na watoto wawili, mmoja alikuwa ni Efraimu na mwingine alikuwa ni Manasa.
Joseph has also two children. One was Ephraim, another one is Manasseh.
Lakini huyu Manasa mwenyewe Mungu yuko anasema hapa ni mtoto wa mfalme Hezekia.
But this Manasseh that God is talking about here
Mnajua habari za mfalme Hezekia.
is the child of King Hezekiah.
Huyu mfalme Hezekia ndio yule mwenyewe Mungu alitafutaka akufe na asizalake mtoto mwenye atabakia nyuma yake.
The King Hezekiah, he is the one that God wanted him to die without having a child.
Kwa sababu Mungu anaonaka vitu na shia tunaviona.
Because God sees things before we see them.
Mungu alijua ya kwamba huyu mtu akizala mtoto, mtoto ataharibika na ataleta fujo kwa ajili ya taifa mzima.
God knew that if this person gives birth to a child, that child will God sent Isaiah the son of Amos
Mungu akatumana Isaya mtoto wa Amosi, akamwambia ndio mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake,
and told him, you must finish, you must prepare the things of your house.
kwa sababu kufa atakufa wala hataishi.
Because to die he shall die, and he shall not live.
Mkiingereza nasema kwamba alikuwa appointed to die.
In English it says that he was appointed to die.
Lakini Hezekia wakati ambapo Isaya alitoka, akaanza fanya maombi ya intercession ya kubadilisha mpango ya Mungu.
But Hezekiah, when Isaiah left, he started doing prayers to change the will of God.
Kuna kuwaka volonté de Dieu ama la volonté divine, na kuna kuwaka aussi la volonté permissible, yani Mungu anaruhusu tu juu tuliombaomba sana bila sababu.
There is the will of God, or the divine will. And there are also some will where God allows things to happen because we prayed.
Na hii yenyewe Mungu atamfanyizia kumwongezea miaka 15 haikuwa mpango ya Mungu, lakini kwa mpango wa Hezekia.
And the 15 years that God added to his life was not in the plan of God, but was in the plan of Hezekiah.
Ndio maana ilikuwa ya mubaya.
That's why it turned out bad.
Ukisoma historia za wenyewe alifanya vilikuwa vibaya.
If you read the story of what he did after, it was bad.
Wakati wengine wapendwa, tunapokuwa tukiomba Mungu,
That is why, my beloved one, whenever we are praying to God,
ukiona vitu vinakatala, chunga mapenzi ya Mungu ni nini.
if you see things are not moving forward, wait for the will of God.
Unaweza forcer,
Because you might force,
una forcer sasa, si tu wajene oh.
especially the youth. Youth, are you here?
Musiole wake kunabii. Amen.
Do not get married because they prophesied.
O pastor na kia nasema huyu ndio atakuwa, hapana kubali kubali vile. Macho ione kwanza.
Never get married because pastor told you this is the right person. You have to see and agree first.
Haiko sema juu nabii alisema ndio mapenzi ya Mungu. Amen.
It is not because the prophet said this, that is The will of God.
Na Inaweza kuwa pia ni mapenzi ya Mungu, lakini haiko volonté divine, lakini iko ulililia sana. Unashangaa kumia unasema nishazeeka, ifo tuniolewe hii mwaka. Mungu na mimi unipe Bwana, Mungu na mimi nipe Bwana. Mungu anakuletea Manasa.
It might not be the will of God, but it will be your will because you pray too much and God will bring you the person who is not even the right one.
Manasa atakuwa anakunywa pombe, atakupiga makofi, atakulumisha roho kwa sababu ulilia sana na Mungu akasikia maombi yako.
Manasseh will be drinking. He hits you. You will break your heart because you cried a lot. And God heard your prayers.
Kwa sababu Mungu ni Baba, anakupatia, lakini haiko juu ilikuwa mpango yake.
And because God is a father, He gives you, but it wasn't His will.
So Hezekia alipaswa kufa bila kuwa na mtoto,
Hezekiah was supposed to die without a child.
kwa sababu mtoto alizaliwa wakati ambapo Mungu anamuongezea miaka 15.
Because this child was born after God added 15 more years to Hezekiah's life.
Na Mungu anasema maneno ya makali hivi juu ya Israeli kwa sababu ya Manasa.
And God is speaking this harsh word over Israel because of Manasseh.
Mtu mwana anaweza uisha taifa mzima.
One person might cause the destruction of all nations.
Mtu mwana anaweza uisha jamaa mzima.
One person may kill the whole family.
Mtu mwana anaweza uisha familia yote.
One person may cause the death of the whole family.
Tunaweza angamia kanisa yote juu ya mtu mmoja.
One person can break the whole church.
Wakati ambapo hii roho ya Manase inafika,
And as the spirit of Manasseh arrives,
inatumaka mtu akosee Mungu kisha asahau kama alikosea Mungu.
it waits for somebody to sin against God and then make you forget that you have sinned.
Na anazania kwamba Mungu alishasahau.
And then you think that God has forgotten.
Tunaweza imba hapa, lakini kama tulitoshea mimba na tukuweza tu,
You can sing here. But if we had abortion and we never repented, Manasseh is behind us.
Manasa iko nyuma yetu. Utaona unaimba, unafanya miujiza, unahubiri, lakini kwa mwisho Mungu anakuambia ondokeni, sikukujua.
You will see yourself singing, doing miracles and preaching. But at the end, God tells you, get out of my sight, I never knew you.
Na Mungu anasema kwamba kama nitatuma upanga uwaue,
And the Bible says that God will send a sword to kill them.
kama ndege zitakuya waua.
That the birds will come to kill them.
Asi haiko juu ya problemu nyingine yote,
It is not because any other problem, but it's because of Manasseh.
ni kwa sababu tu ya Manasa. Tujifunze Manasa alifanya nini.
Let us learn what did Manasseh do.
Haleluya. Kusudi Mungu afike mwatua ya kuambia Israeli yote, taifa yote.
For God to reach in a level where he tells the whole nation.
Kitu ya kwanza ambao Manasa alifanya, kwa sababu ya muda hatutaisoma, lakini ukifika nyumbani utasoma Wafalme wa Pili sura 21.
The first thing that Manasseh did, because of time we're not going to read it, but when you get home, read 2 King chapter 11.
Wafalme wa Pili sura 20 ndio mahali kwa habari za Hezekia.
On the verse 20, that is where there is a news of Hezekiah.
Après tous les chapitres, mtoto anazaliwa na anaremplace babake.
Right after this chapter, the child is born. And he replaces his father.
Wakati ambapo anakuwa mfalme, kitu ya kwanza yeye alifanya, yote yenye babake alikuwa ametayarisha juu ya Mungu,
And as he becomes king, the first thing he did, everything that his father had prepared for God,
akaigeuza, akajenga ibada za sanamu,
he changed it and built the altar of idols.
akaabudu Mungu mwingine mwenye haiko Mungu wa Israeli, akaabudu Baali na Ashera,
He worshipped a different god. He worshipped Baal and Asherah.
na akafanya kwamba Ashera awe Mungu mwenye atapendewa na Israeli mzuri.
And he made sure that Asherah was the god that was loved by Israel.
Katika hekalu la Mungu ambalo baba yake alijenga.
In the temple of God that God built,
So huyu Manasa akakuya katia ndani njo sanamu ya Baali na Ashera.
this Manasseh came and put the altar of Baal and Asherah.
Yaani akatoa Mungu
Is to say he removed God and he puts the devil.
na akaweka shetani. Akaruhusu uchawi na nguvu za giza kutawala ndani ya hekalu la Mungu.
He accepted witchcraft and dark spirits to rule over the temple of God.
Kukakuwa uchawi, kukakuwa kutabiri ya uongo
There was witchcraft. There was wrong prophecies.
na kuita mizimu.
And they were calling over demons.
Ndio maana iko si mtu anatabiri ndio kusema kwamba ni wa Mungu. Amen.
And it doesn't mean because somebody is prophesying that they're prophesying in the name of God.
Kuna wengine matabiri yenye ni ya shetani.
Other prophecies are from the devil.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
So akafungula milango ya mapepo.
He opened the doors to demons.
Kitu ya tatu yenye alifanya, akuchoka na kufanya vitu vya kuchukiza Mungu, akakamata mtoto wake akaenda mtoa sadaka, akamupitisha juu ya moto kama sadaka.
The third thing he did, he was not tired of doing the things that was helpful to God. He took his own child and he went and gave offering.
Unasikia mzazi mbaya,
And he burned
akampitisha kwa moto, yani akafanya sacrifice.
and made the child cross over the fire to And made a sacrifice over him.
Unasikia ubaya huu mzazi.
Do you see how evil this parent was?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Aseme alikafanya mtoto wake kampana kama vile sacrifice.
And he gave his son, his child as a sacrifice.
Yaani Manase akaribisha taifa yote ya Israeli.
Is to say Manasseh destroyed the whole nation of Israel.
Na kosa kubwa ni kwa sababu jua alikuwa mfalme, Israeli yote kafuata vile nafanya.
And the main problem is because he was the king, the whole Israel was following what he did.
Usifanyake vitu juu mimi nilivifanya.
Don't do things because pastor did them.
Amen. Uvifanye kwa sababu Mungu ndiye anataka uvifanye.
Do them because God wants you to do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wengi wamepotea kwa sababu wameshikamatia wapastere, wamewafanya kuwa modele yao. Modele yetu ni Yesu Kristo. Amen.
There are people who are lost because they are taking their pastors as role models.
Tuko viongozi lakini tunaweza kuwa na udhaifu kama vile wanadamu.
Our role model should be Jesus. We are leaders, but we are weak as human beings.
Kuna vitu vingine vyenye tunaweza fanya lakini sio mapenzi ya Mungu.
There are things we might do, but they are not will of God.
Na usiwe fanatike mpaka mwatu ambapo Pastor Prince akivala veste ya rouge, na unavala veste ya rouge. No.
Don't be a big follower to the point when Pastor Prince wears a suit, a red suit, and you want to wear a red suit as well.
Ni mzuri kutuheshimu kama watumishi wa Mungu,
It is good to honor us as servants of God.
lakini ni mzuri zaidi kufuata vyenye maandiko matakatifu inatuambia kufanya.
But it is better to follow what the Holy Scriptures tell us.
Haleluya. Ukiwa mtu wa Biblia utapotea maisha generation tuko ndani.
If you are a person of the Bible, you're not going to get lost in this generation.
Kuna walimu wengi wa uongo wamepoteza watu.
And many false preachers, they are losing people.
Na watu wengi wameingia katika laana na vita na Mungu
And people have stepped into curses and war with God because they're following what their leaders are doing.
kwa sababu wamefuata viongozi. Ndio maana mtoto wa Mungu hakuwake na parti politique. Haleluya.
That is why a child of God do not have a political part.
Kwa sababu wewe huko ndio mwenye Mungu anataka vikue.
Because you are among what God wants to happen.
So Israeli kwa sababu Manase ndio alikuwa mfalme,
And Israel, because Manasseh was the king,
wakasema uishi.
they say they live forever.
Tunasikia leo kwetu Kongo ndio wanasema mpaka ku troisième penalty, eh?
And we hear in Congo, they are saying up to the third penalty.
Unaona na wapastere wanasimama wanajiuliza hii taifa hii imelogwa na nini?
And we see even pastors standing up. And we are like, this nation will bewitched you.
So Mungu anaweza nyamanza, lakini Mungu bado hajasahau.
God can keep quiet, but God has not forgotten.
Mungu akaendelea naona mabaya yote yenye wako wanafanya.
God continued to see all the wrong things they were doing.
Mungu akaona mateso yenye wanatia ndani wana wa Israeli.
God saw all the suffering they made Israel go through.
Hapa Manase kwake tena ashakufa.
Now here, Manasseh is no longer there, he's dead.
Lakini Mungu anakumbusha Yeremia, anamwambia inabidi nipige Israeli sasa.
But God is reminding Jeremiah. He said, now I must punish Israel.
Na mimi nataka piga Israeli kwa sababu mpaka leo bumatrase bwa Manase bungaliki ndani ya Israeli.
And I'm going to punish Israel because up to now, there is the trace of Manasseh in Israel.
Na ukisoma verse 1, rudia tu nyuma kidogo ku verse 1.
And when you read verse 1,
Mungu anasema hivi.
then the Lord said, let us read verse 5, it will help us.
Tuanzie hata ku verse 5 ndio tusaidia vizuri zaidi.
It says,
Inasema, ni nani atakayewahurumia enyi watu wa Yerusalemu?
who will pity you, people of Jerusalem?
Ni nani atakayeomboleza juu yenu?
And who will grieve over you?
Nani atakayesimama kuuliza habari zenu?
Who will stop long enough to ask how you are?
Jinsi ya kukimbiza roho ya Manase,
The main way to chase away the spirit of Manasseh,
kunapaswa kuwa watu wa Mungu wenyewe watasimama na kuintercede juu ya maisha yako.
there must be people who will stand up and intercede over your life.
Na Mungu anapatia Israeli siri
And God is giving Israel a secret
yenyewe inaweza tuma Mungu asiwapige hii mapigo yote ile yenye amesema atawapiga.
that can help them to not be beaten by these four punishments.
Anabauliza, ni nani mwenye atasimama juu yenu?
And he said, who will stand over you?
Ni nani mwenye ata intercede na kuwalilia?
Who will intercede and cry for you?
Ni nani mwenye atasimama na kuuliza habari zenu?
Who will stand up and ask over your news?
Kuna vitu maisha iko ya kawaida, halo?
There are things in life that are not usual.
Bilifikia mama yako, bila kufikia na wewe, binafikia na watoto yako.
They happen to your mother. They happen to you now. They happen to your children as well.
Haiko tena kawaida.
It is not usual anymore.
Inabidi kushimama.
You must stand.
Labda kuna Manase ambaye alishimama ndani ya maisha.
Maybe there is a Manasseh who stands in your life.
Mkomala ndani ya mafamilia ambao wazazi wetu na watate wetu na watate watate wetu walifanya vitu ya kuchukiza Mungu bila shie kujua.
We grew up in a life where our great-great-grandfathers, they did things that was against the will of God.
Na kuna mengine ambayo inaweza ikatutokea ndani ya maisha.
And there are things that can happen to us.
Katika ulimwengu wa kiroho ukienda uliza, Bwana atakwambia kwamba niko na kufanya hivi juu ya tate yako,
In the spiritual world, if you go ask, God will tell you, I'm doing this to you because of your grandpa.
juu ya tate ya tate yako.
Because of your great, great,
Mwenye alifanyaka hivi.
Who did such and such.
Hamjawahi kuona watu wanamwambia kama mwa hii familia mtu hawezi olewa kama yakuwa na karanta.
You've never seen families where somebody cannot get married unless they are 40.
Na ingine mafamilia hao watu watakuwa wanapata pesa lakini zikiingia tu kumkono zinapotea.
And other families, they are like, when you get money, you must lose it.
Ndio mafamilia yenyewe kila le 31 Desembre mpaka le 15 avril hawakuwake na furaha. Tuko naangalia nilitumikia $300,000 lakini sina hata $2.
Those are the kinds of families from December to April, they are not joyful because they look at their year, they worked for over 300,000, but they don't have any money.
Akiangalia W2 yake,
They look at their W-2s.
anaangalia na bank account,
They look in their bank accounts.
anasema Manase kemea katika jina la Yesu.
And they say, Manasseh, get lost in the name of Jesus.
Anakuwa ndani ya ndoa lakini ndoa ni ya machungu.
You are in marriage, but your marriage is bitter.
Vitu vyenyewe vilipitia wazazi yako vina répéter.
Things that happen to your parents are repeating themselves.
Nilikuwa fasi moja tulipokuwa tukiomba tukakutana kwamba ule mtu amefungwa
I was somewhere, and as we were praying, we saw that that person was tied by their young brother.
na petit frère yake. Ndio mwenye alimwendeaka kuzimu.
He went to the witchcraft.
Akaenda ona wafumu, akasema mkubwa wangu asifanyiki wake,
He saw the witch doctor and said, my brother should never succeed.
kila kenye atafanyaka maisha na kisiendelee yake mbele.
Everything he should do in life, let it never move forward.
Lakini ukisoma verse 1, Mungu anatupatia ingine revelation pale.
But if you read in verse 1, God is giving us another revelation.
Mungu anasema hivi, hata kama Musa na Samuel
And God says, even if Moses and Samuel were standing here pleading, I would not listen.
wangelisimama mbele yangu singelisikia. Mimi napendaka Mungu sana.
I love God.
Mungu anatocheaka njia ya kumzogelea na tusikie.
He gives us a way to come close to him and he listens.
Yaani ukimzogelea hakuna laana iko na uwezo juu ya maisha yako.
Is to say, if you come close, there is no witchcraft over your life.
Ukimzogelea, mimi nasema tena, hakuna laana yenye itakuwa na uwezo wa maisha yako.
I say again, if you come close to him, there will not be any curses over your life.
Probleme ni nini?
The problem is,
Probleme hatuna muda ya kuzogelea Mungu.
we don't have time to come close to God.
Na kazi pia shetani ni nini?
And the main job of the devil is to take us away from God.
Ni kututosha pembeni ya Mungu. Njoo anajua kama tukiwa pembeni ya Mungu hakuna uchawi yenye itakuwa na nguvu maisha yetu.
Because he knows if we are close to God, there is no witchcraft that will have power over our lives.
Hakuna ulozi itakuwa na nguvu maisha yetu.
There is no witchcraft that will have power over our lives.
Ndio maana atakuiba furaha ya kwenda kanisani.
That is why he will take away your joy to go to church.
Atakuiba furaha ya kuomba.
He will take away your joy to pray.
Atakuiba furaha kumtafuta Mungu.
He will take away your joy to look for God.
Aseme hata Musa na Samueli wanakuya.
And that he told, even if Moses and Samuel come,
Amuone kama verset 1 na verset 5 kwa contradiction pale.
don't you see that verse 1 and verse 5, there is contradiction?
Verset 1, Mungu anasema hata Musa akuye,
Verse 1, he's saying, God says, even if Moses comes, even if Samuel comes, I will not forgive.
hata Samueli akuye, sitasamehe. Lakini mu verset 5 Mungu anasema nani mwenye atawaombea
But in verse 5, God says, who will pray for you
ili kwamba niwahurumie mie Mungu.
so that I can forgive you?
Nilipokuwa nikijifunza maandiko
And as I was learning the scriptures,
nilielewa kwamba musafari ya Mungu pamoja na watu yake,
I understood that in the journey of God with his people,
Mungu anaplasaka tu ba Samueli na ba Musa maisha ya kila mtoto wake.
God will always place Samuel and Moses in your life.
Kwa sababu ukisoma katika Biblia,
Because if you read in the Bible,
Musa na Samueli ndio walikuwa waintercesseur wa kwanza katika Biblia.
Moses and Samuel were the first intercessors in the Bible.
Tuanzie kwa Musa kidogo.
Let's talk about Moses first.
Utaelewa kwamba Musa aliongea na Mungu uso kwa uso.
You will understand that Moses spoke to God face to face.
Mu Exodus 33 mstari wa 11,
In Exodus chapter 33, verse 11, God says to Israel,
Mungu anaambia Israeli, nikipata habari kuwahusu nyinyi,
I've received news about you.
nitaongea na manabii kupitia ndoto na maono.
I am going to talk to prophets through dreams and visions.
Lakini kama nitaongea na Musa,
But if I am going to talk to Moses,
nitaongea na Musa uso kwa uso.
I will talk to Moses face to face.
Watumishi wa Mungu pia wanapishana. Halo?
Servants of God are also different.
Haiko kila mtumishi wa Mungu alikuwa assign kwa maisha yako.
It is not every servant of God who was assigned to your life.
Kuna wale wenye Mungu aliassign juu ya maisha yako.
They are servants of God who were assigned to your life.
Biko na roho ya Musa, wako Na roho ya Samuel kwa ajili ya Manasa ndani ya maisha yako, kwa sababu mara mingi Manasa
They have the heart of Moses. They have the spirit of Samuel. For Manasseh in your life. Because most of the time Manasseh,
inakuwaka vita yenyewe haujue na haukugombanaka, uko victime.
it is a war that you don't know and you never fought. You are a victim.
Niko na kijana wangu mmoja jana ndo kaniongelesha, ananiambia papa, mimi sipendaki mimi niko mbembe.
There was one of my boys who told me, I don't want to be Mbembe.
Nikamwambia problema haiko bubembe, eh?
And I told him, the problem is not Mbembe.
Problema haiko bushi.
The problem is not Mushi.
Problema haiko burega.
The problem is not Murega.
Problema haiko bukongomani.
The problem is not being a Congolese.
Problema haiko buafrike.
The problem is not being an African.
Problema haiko Americain.
The problem is not being an American.
Lakini problema ni Manasa.
But the problem is Manasseh.
Problema ni vita zenye ziko zinakupiga zenye haujua ulifanya nini.
The problem is the fights that are fighting you. That you don't even know what you did.
Haujua ulifanya nini.
You don't know what you did.
Benye walienda fanya uchawi wao kukwaka.
Where they went to do witchcraft, you were not there.
Lakini kwa sababu ulizaliwa ndani ya ile familia.
But because you were born in that family,
Na Mungu anasema ni nani mwenye atashimama na kuintercede juu yako.
and God asked her, who is going to stand up and intercede for you?
Na mchana wa leo kwa uwezo tuliopewa na Mungu, kila Manasa mu maisha yako Mungu amwangushe katika jina la Yesu.
And today, by the power and authority we were given by God, every Manasseh of your life, may God break them down in the name of Jesus.
Kila roho ya Manasa Mungu aiangushe katika jina la Yesu.
Every spirit of Manasseh, may God break it down in the name of Jesus.
Kila kitu kenye kilishindikana mu maisha yako, nasema leo kama mchungaji wako, Mungu wa mbinguni mwenye anasikiaka maombi ya Musa, mwenye anasikiaka maombi ya Samuel, asikie pia maombi yangu.
Everything that you failed in your life, today as your pastor, the God in heaven, the God who hears the prayers of Moses, the God who hears the prayers of Samuel, let me hear my prayer.
Na kuanzia leo vitu vibadilike maisha yako.
And from today, let things change in your life.
Sema tu trop c'est trop.
Say enough is enough.
Musa alililia Mungu
Moses cried to God,
akaingia mu dimension ya intercession.
and he went in a dimension of intercession.
Exode chapitre 32 anaambia Mungu siue hawa watu.
And he said, God, do not kill these people.
Anaambia Mungu pali uwe Israeli,
For even if, instead of killing Israel, it is better for you to kill me.
pahali uwe Israeli, tafadhali uniue mie. Tafadhali uniue mie.
It is better for you to kill me.
Na anaambia Mungu wa kwamba Farao akisikia kama uliwaua
And he tells God, if Pharaoh hears that you killed them, he will say that you are not strong.
atasema ulikosa ndio nguvu. Kuna wakati mwingine ambapo tunalilia Mungu kwa ajili yenu, Mungu awabariki kushinda gisi anatubariki shie.
There are times that we cry out to God for you so that God can bless you more than he blesses us.
Mungu awainue kushinda gisi anatuinua shie.
That God will raise you up more than he raises us.
Kwa sababu mzazi wa mzuri ni yule mwenye anapendaka vizuri vifikie mtoto wake.
Because a good parent is the one who wants good things to happen to their children.
Jana nilikuwa na Wisdom kunyumba, nikamwambia mimi nabadilisha historia yako yote.
Yesterday I was with Wisdom at my house. And I told him, I'm changing your whole history.
Mambo yako kuwa president Kongo vinaisha leo.
Your plan to be a Congolese president is done today.
Nakwambia kama mchungaji wako.
And I told him as his pastor.
Nakwambia kuanzia leo inabidi kuwe ndio member of parliament hapa Amerika.
And I told him, from now on, you need to work in the parliament here in America.
Mungu hawezi kutuma Amerika shoko na waza Kongo.
God cannot send you in America, and then you are thinking about Congo.
Ukienda Kongo tenda sababu ambassadeur wa Etats-Unis mnyumba wako.
If you go there, you will be like a U.S.
Nikakwambia na tutakuvote.
ambassador.
Tutakuvote.
Because we vote for you.
Tutafanya kampani yako.
We will do your campaign.
Utakuwa wa kwanza mkongomani mwenye anakuwa Eli hapa North Carolina.
You will be the first Congolese who will be elected here in North Carolina.
Nakwambia ukipata makabilo usitusahau na sisi.
If you get blessed, do not forget us.
Kwa sababu ni sherti Musa analia anasema Mungu, bali uwe Israeli hata kama wamekukosea, atafadhali mie uniue.
Because it is a must for Moses to cry out. Instead of killing Israel, even if they've sinned, it is better for you to kill me.
Bali Israeli endelee kuteseka, atafadhali mie niteseke mie Musa.
If instead of Israel continuing to suffer, it is better for me to suffer.
Musa akamwambia Mungu tubu.
Moses told God to repent, and God repented.
Na Biblia inasema na Mungu akatubu. Kwa sababu tunajua kwamba kutubu ni kubadilisha.
We know that repentance means change.
Wanaposema Mungu atubu, si kwamba Mungu alifanya dhambi, hapana.
It's not like they tell God to repent.
Sababu Mungu hafanyake dhambi.
That doesn't mean that God sinned.
Wanaposema Mungu atubu, ni kusema Mungu alibadilisha.
When they told God to repent, is to say they're telling God to change.
Kwenye angeliua analeta amani.
Where he was supposed to kill, he bring peace.
Kwenye kulikuwa laana analeta furaha.
Where there was curse, he bring joy.
Kwenye kulikuwa kushindwa, Mungu analeta ushindi.
Where there was failure, God to bring
Na kwa ajili ya maisha yako, kama kuko degree yenye lishasema hautapataka raha,
And in your life, is if there is a degree where it said that you will never receive blessings, where they say that your family will never be blessed, even if it is God who said so.
familia yako haitapataka raha. Hata Mungu ndio alishasema vile. Mie siku ya leo ninasema kwenye kulikuwa laana, Mungu alete uzima.
I today am saying, where there was cursing, God bring, where there was failure, that God will bring victory.
Kwenye kulikuwa kushindwa, Mungu alete ushindi. Kwenye kulikuwa kukosa, Mungu alete kupata.
Where there was lack, that God will bring findings.
Kwenye ulipasha kuwa Akuletee pesa.
That God will bring you money.
Kwenye kulikuwa hautaolewaka.
Where you are not supposed to be blessed.
Hautaolewaka.
Where you are not supposed to get married.
Mungu alete ndoa.
God bring marriage.
Wenyewe walikuwa wanasema hamtapata madokuma.
Those that say that you never get documents, by the power I'm receiving by God, you shall receive green cards in El Shaddai.
Kwa uwezo niliopewa na Mungu, ma green card zitakuwa Mweli Shaddai. Ma green card zitakuwa Mweli Shaddai.
You shall receive green cards in El Shaddai.
Mapasporo zitakuya.
Your passport shall come.
Tutasafiri kwa sababu Mungu ana uwezo ya kubadilisha.
You shall travel. Because God has the power to change.
Acha Mungu abadilishe wenyewe vinakusumbua katika jina la Yesu.
May God change what is bothering you in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nishati tusimame tuombe Mungu leo.
We must stand up and pray today.
Tutaomba leo, tusimame tuombe Mungu.
We shall pray today. Just stand up and pray.
Na maombi ya kwanza yenye tutafanya,
And the first prayer we shall do today,
tutavunja roho ya idolatry
we are going to break down the heart of the spirit of idolatry, separate us from God.
yenye inaweza kutuunganisha na Mungu. Kama watate yetu na watate yetu,
If our great grandparents,
kama watu wenye tunajua wenye tuliamini, walifanya uchawi, wakaacha kuabudu Mungu wa Israeli, tutaambia Mungu, huruma yako ishuke kwa ajili yetu, huruma yako ishuke kwa ajili yetu, huruma yako ishuke kwa ajili yetu.
those that we know that we believed in, if they did any witchcraft and they stopped worshiping the God of Israel, we shall tell God, let your mercy come upon us. Let your mercy come upon us. Let your mercy come upon us.
Roho ya Manasa tunaikemea katika jina la Yesu.
That the spirit of Manasseh, we chase you out in the name of Jesus.
Hata omba Mungu kwa jina la Yesu.
Open your mouth and start praying.
Yonde ya motuya.
Yonde ya motuya